Bana niti Alje Pablito Escobar, ukiona tabu sana maliza na Elmando. Elmando ndio jina ambalo nahisi linakufaa sana. Tuko na bwana Afande Sele.
Maradona hilo vipi? Hapo kwanza mwanangu wewe kwanza umenitajia wa Argentina tuko hapo.
Umelikubali?
Kwa maana mzuka wako upo Argentina, lakini pia na support Argentina kwa sababu pia ndipo alipotokea mtu unayempenda sana wakati mwingine Ernesto Che Guevara.
Maradona. Ah, Che Guevara.
Wewe umemtaja Maradona hapo. Umemtaja Escobar kutoka Colombia huko, lakini mimi namsema kuna mtu anaitwa Ernesto Che Guevara.
Pablito Guevara. Okay, sasa mimi unamaliza na Pablito Escobar, maliza na Elmando.
Yeah. Ya Elmando Che Guevara.
Ah, wewe ni mshabiki wa mpira.
Si mimi mnyama ni na dunia yote, yani mimi ni Liverpool, mimi ni bingwa yani.
Wewe jana.
Nimekosa Premier lakini nakuja kuchukua Champions League kesho kutwa hapa. Nimefanya vizuri kwenye, japo sijapata kombe lenye hadhi na sijapata hela yoyote, lakini mimi ndio bingwa kombe la ligi ya Tanzania na nakwenda kuwakilisha nchi kwenye mipaka, nje ya mipaka, japo zawadi zangu za hapa ndani hata ikiwemo zawadi ya boxer pia zimenikata steam, nimekosa amani, nimejiona bonge la boya, unajua kaa, lakini poa, kwa sababu shida yangu mimi haikuwa kikombe wala haikuwa zawadi ya Vodacom milioni 50, si 100,000 zawadi ya makampuni ya simu, sijui na mawadhamini wa ligi walikuwepo zamani.
Nje.
Mimi shida yangu ilikuwa kupata kikombe, kwenda kuwakilisha nchi nje ya mipaka, kupandisha hadhi ya klabu yangu.
Na tayari.
Kama sasa hivi nacheza na Sevilla, Sevilla inanielewa huko Hispania wananijua, kesho nacheza na PSG, kesho kutwa Man U. Ndio shida kubwa ya sisi wanyama, kutangaza timu yetu, kutengeneza vipaji, kujenga uchumi wa nchi, kutoa fursa kwa watu wengine wakiwemo Yanga ili wapate nafasi ya kushiriki, kwa sababu bila hivyo hawatoshiriki bila sisi kushinda tena mwakani na wao kupata nafasi ya upenyo kupitia sisi. Kwa mimi shida yangu ilikuwa hiyo, sio kikombe wala sio pesa.
Issue ni nafasi kutangaza.
Issue ni nafasi kuwabeba wengine pia, ndugu zetu kuwabeba, unajua.
Okay, sawa. Katika moja ya issue ambayo ilijitokeza katikati hapa, moja ya komenti yako ni kuhusiana na msemaji wa Simba Haji Manara, ambaye pia ndo msemaji wa klabu yako unaishabikia. Maneno uliongea wewe, lakini pia Manara naye akaenda akamaliza kivyake. Na Yesu uliyasikia maneno yake. Umeyasikia kwenye mitandao.
Nilisikia juu kwa juu tu, of course.
Umeyasikia vizuri maneno ya Haji Manara.
Yeah.
Hii imekaaje afande? Kitu gani ambacho kilikuboa kwa msemaji, kilikuuzi kwa msemaji wa Simba?
Kikubwa ni kwamba kwanza nilitaka Haji aelewe kitu kimoja kwamba Simba ni brand.
Okay.
Simba ilikuwepo, itakuwepo kabla, ilikuwepo kabla ya kina Afande Sele, kina Haji Manara, kabla ya kina Mohamed Enterprises, kabla ya kina Mo Dewji ndio hao, kabla ya mtu yote Simba ilikuwepo.
Itaendelea.
Na Simba itakuwepo mpaka hata baada ya sisi, Simba itakuwepo. Kula si Simba ya zamani ya kina sisi kina David Ngonya. Tukatoka wadogo tunazaliwa, kina mzee wetu Zamani Mogera jirani yangu.
Okay.
Kwa sasa mpira kipindi mimi na baba yangu napelekwa kwa Jamhuri Stadium nikiwa mdogo, nabeba begani kwenda kuangalia Simba. Simba inafungwa tunalia machozi. Kwa Simba ni kitu kikubwa ambacho kipo na kitaendelea kuwepo. Kwa nilijaribu kumwambia Haji kwamba kama anapata dhamana ya kuwa msemaji, mwana afisa habari wa klabu kubwa kama Simba, anatakiwa ajue Simba ni brand kubwa. Hapo Simba ina mipango ya kwenda kisasa. Kwa hiyo ajaribu kujiepusha na masuala ya kizamani, lakini kama haitoshi, yeye kama msemaji anatakiwa aiheshimu klabu, na kuiheshimu klabu ni kuheshimu wadhamini, ni kuheshimu utawala, ni kuheshimu benchi la ufundi. Pia mzizi na msingi wa klabu yoyote ni mashabiki, ni kuwaheshimu washabiki. Sasa kuna kiwango ambacho Haji anafikia hatua anajiona kama yeye ni mkubwa kuliko Simba. Ndio maana wakati fulani akafikia hata kuwatukana washabiki wa Simba walipomuomba, bwana, mbona uonekane kwenye mambo haya wakati si timu inafungwa goli 5 inasuasua huku na huku, wewe mbona unaonekana unatangaza perfume tu, mambo ambayo sisi hatuhusu, kwa nini usihangaike na klabu yetu kama tulivyozoea? Yeye anasema na mimi msinibabaishe nyinyi watu wenyewe mnavitekno sisi kama matusi ya nguoni, ambao kimsingi kwa kuwatukana mashabiki maana alitukana nembo nzima ya klabu, kwa sababu klabu bila mashabiki hakuna klabu.
Ndio mashabiki.
Ni kama chama cha siasa, bila wanachama hakuna chama.
Sure.
Ni kama vile binadamu bila maji, ni kama tuseme kama Haji ni kiumbe na Simba ni maji. Kwa maana kiumbe hakiwezi kuishi bila maji, ila maji yanaweza kuwepo bila viumbe.
Ishi bila maji.
Viumbe wote mkatoweka, ni maji yanaweza kuwepo yakaendelea kuwepo maji miaka na miaka yakawepo. Lakini maji yakitoweka viumbe hamwezi kuwepo. Kwa hiyo hakuna ambaye alimfahamu Haji kabla ya Simba. Na nadhani yani bila Simba Haji asingekuwepo. Sasa anapofikia yeye, anapodharau mashabiki, anapotukana mashabiki, anawagawa mashabiki. Kuwagawa mashabiki ni kupunguza nguvu ya klabu. Umeelewa? Kupunguza nguvu ya klabu maana ni kuihujumu klabu.
Nakuelewa? Sure.
Kwa klabu zilizoendelea, nchi zilizoendelea kama za wenzetu tunazoziiga tuwe kama wao. Nafikiri Haji angechukuliwa hatua kali kutoka ndani ya klabu yenyewe kwenye utawala kwamba huyu katukana mashabiki, kadharau mashabiki wetu wanaotupigania usiku na mchana. Sababu mshabiki mchezaji wa 12. Huyu unabeka bila achukuliwe hatua, asimamishwe au aondolewe, kwa sababu yeye sio klabu. Yeye sio mkubwa kuliko klabu.
Masikio yapiti kichwa. Sasa matokeo yake sisi tunataka twende kisasa, huku tunaendesha klabu kienyeji. Haji katukana mashabiki ambao ndio nembo ya klabu. Kule Chelsea tulishuhudia kipindi fulani mzee Mourinho alimzingua tu dada yule daktari tu wa timu, akagomewa na wachezaji mpaka na mashabiki, mpaka bidi Mourinho ubora wake ukaanza kufifia kuanzia pale, mpaka leo wazungu wanamuona huyu fake kwa sababu ananyanyasa watu.
Daktari wa timu.
Sasa mtu huko kanyanyasa washabiki, katukana washabiki wote wa klabu, lakini bado hajahata kuonywa na utawala, hajaonywa hata hajaelekezwa. Kwa matokeo yake ni kwamba tunamjenga kuona kwamba yeye ni bora kuliko klabu. Sasa mimi nazungumza kama mtu wa Simba ambaye nilikuwepo kabla ya Mo Dewji. Kwa labda aje na fungu la kina Mo Dewji. Lakini atakao kama Mo Dewji ni mdhamini tu wa timu ambaye leo anaweza akawepo yeye, kesho akaja Samsung, kesho kutwa akaja si Airtel, kesho kutwa si akaja si yaani zamani kulikuwa na Kilimanjaro, si akaja kama hivyo si nani, wakaja wadhamini wa kila aina wakaja kudhamini Simba na yeye akawa hayupo. Kwa hiyo yeye sio Simba, Simba itaendelea kuwepo. Kwa hiyo kama yeye anaona anafanya Haji ni sahihi na uongozi unaona anafanya Haji kama kutukana tukana, kuzungumza mambo yake binafsi, kuhusisha na klabu. Kwa mfano utani wa jadi wa Simba na Yanga ni utani, sio uadui. Sasa unapokuwa na watania Yanga wewe kama Haji, watanie kimpango wako kama Haji, usiingize kwenye meza mkutano wa klabu unaongea mambo hayo.
Kweli.
Si hivi na hivi, si huyu hivi na hivi. Sisi hapa si umeelewa, hatutaki uadui na wale watu, sisi wale ni watani wetu tu.
Okay. Watani wetu.
Kwa hiyo tusijenge hali ambayo kafikia huku mtaani watu wanakusikiza wewe kama msemaji wetu. Unapotukana matusi makubwa huku sometimes Yanga wanajibu, matokeo kwenye mitandao ya kijamii ni matusi kwa matusi, sio utani tena. Kwa sababu tu ya msemaji inakuwa ni vita.
Itakuwa vita, itakuwa vita.
Kwa sababu tu ya msemaji tu mmoja kaongea. Kwa hiyo mimi nilimuonya kama ndugu yangu, kama kijana wetu, kama mdogo wangu, kama mtu ambaye ni underground kwenye swala la umaarufu, kwa sababu yeye ana silaha yake moja. Silaha yake ni moja tu.
Na wewe ni nani?
Yeye ni underground wa umaarufu. Akiguswa kidogo utasikia anajisikia. Mimi unizidi, nimeona maka issue ilianza kwenye magrupu ya WhatsApp. Akiguswa kidogo utasikia wewe unizidi umaarufu, unizidi elimu, unizidi pesa. Kwa hiyo nakumbuka kumbe leo huyu jamaa basi ni mshamba. Kwa sababu anajitegeza kwa sababu ya namna vile alivyo, ambayo sisi wenyewe sio itikadi zetu kuwasema watu kwa jinsi walivyo, hasa kukosoa masuala mazima ya maumbaji ya Mungu, kukosoa masuala mazima ya maradhi.
Yeah.
Huwezi kumsema mtu kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu ya ulemavu au kwa sababu ya kifo, lakini yeye anakosa adabu, anapita mipaka.
Kweli.
Ndio maana mimi nilipomueleza ukweli kwamba acha hivi, heshimu nani utawala, heshimu benchi la ufundi, waheshimu na watu wengine, yeye akajibu tu moja kwa moja kwamba Asele bwana, mimi hana kitu, anakufa kwa njaa, Asele mimi simfahamu.
Simfahamu.
Unaweza kuona jinsi gani alivyokuwa mwenda wazimu, kwa sababu tayari kumbuka baba yake ambaye ndio alikuwa maarufu mcheza mpira kipindi, kwa sababu mimi sijazaliwa labda, lakini naheshimu namkumbuka Manara kama alikuwa mchezaji mpira stadi wa zamani.
Asante ma.
Sasa yeye anakuwa na kiasi cha dharau kusema simfahamu Afande Sele. Alafu baadaye anasema kwamba kwanza hana hata hela ya kula. Sasa mtu mfahamu hapo unasema hana hela ya kula. Kwanza kujua kwamba nini ni nonsense. Ni mtu ambaye hana hadhi ya kuwa hata msemaji wa klabu kama Simba. Sasa ni kwa sababu ya ushabiki wetu maandazi, tunaangalia sana jinsi ya kuitania Yanga kuliko kuangalia mafanikio ya klabu kwa ujumla. Jambo lingine anasema kwamba huyo Sele bwana anasubiri Israeli aje afanye kazi yake. Kama mimi niko duniani nasubiri kifo. Ni kukosa hekima, kupungukiwa hekima sana. Kwa sababu katika daraja lolote lile pale la maisha, ngazi yote ya maisha, huwezi kumtabiria mtu kifo. Kwa sababu anayejua ni Mwenyezi Mungu anayeabudiwa na wote, kwamba hata yule mgonjwa mahututi kitandani anaweza akawa salama, wewe ambaye unajifanya una afya huku nani mtaani ukafa ghafla. Tumeona mara ngapi magari yanasindikiza maiti, kama unasema huyu maiti nasindikiza kwenda kuzika, gari linapinduka njiani na wale wengine ambao wanasindikiza maiti nao wanakufa pale pale. Kwa hiyo ni kukosa adabu kusema kwamba huyu anasubiri tu kufa, huyu zee anafanya hivi. Yaani haitakiwi. Ni mambo ambayo yanadhihirisha kwamba kumbe huyu bado akili yake ni ya kitoto, kumbe huyu anatumia namna vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na namna jamii inavyomchukulia kutafuta huruma ya nguvu, kwa sababu ukimjibu kama anavyotakiwa umjibu, kwa maana yani wanasema mtu anayekupiga ngumi ya pua hawezi kukuchagulia umrudishie ya wapi. Umeshanipiga puani, mimi naweza kama popote ninapotaka kurudishia naweza kutaka.
Ndio wapiga tateke.
Kwa hiyo anataka yeye watu kama sisi ambao tunaweza kusema tukikosa busara, tunaweza tukasema tutumie hiyo kitu kwamba kanipiga ngumi ya jicho na mimi nampiga sikio.
Shingo.
Sitaki. Kwa hiyo unasema udogo bado hajanyooka huyu. Hana utamaduni wetu hauwezi, anajitegeza huyu. Anatafuta namna huruma ya jamii kwa vile alivyo, ukimjibu ili atafute sympathy kutoka kwenye jamii kwamba kamuonea kwa sababu Haji yuko hivi. Kwa mimi nimeona anatukana, hajanijibu. Tukana tu, hana kitu, si atakufa kesho kutwa, si ana lolote, si namzidi hivi, namzidi vile. Sasa nikaona da no sweat, sina haja ya kumjibu kwa sababu ni bwana mdogo ambaye kimsingi ni mgeni wa maarufu. Mwana bwana, afu mbaya zaidi anadharau mpaka ambacho kimempa umaarufu. Kwa ni vitu ambavyo nadhani Simba kama klabu iweze kujitazama kwamba je, tunawezaje kupenda pepo huko tunaogopa kifo? Tunataka kwenda kwenye mpira wa kisasa, soka la kisasa. Tunasikia Manchester, tunasikia Liverpool, tunasikia si TP Mazembe, tunasikia CS Vita, Tunasikia si nani Express Uganda, Gor Mahia.
Wasemaji wao hawajulikani.
Hatuwajui wasemaji, wale ni maafisa habari na mipaka yao, lakini tunajua benchi la ufundi linaongea kwamba kuna mchezaji anasajiliwa, kuna timu inataka hivi na hivi, kuna hali hivi na hivi, tunasikia benchi la ufundi linaongea, lakini sio msemaji. Hata Simba mpaka leo tunaendesha timu Kiswahili. Yaani Haji ndo anaambia kama tutamsajili nani, tunamwacha nani, anaingilia mpaka si tutamfunga mtu fulani goli ngapi, sisi tutamfanya hivi na hivi fulani, sisi tunaenda mwisho siku tunapata matatizo makubwa. Tunachelewa kutangaza ubingwa, tunapaniwa. Tukija kupigwa tano tunakuwa na aibu ya kupita kwa sababu ya mdomo wake. Ndio maana kipindi fulani alitabiria mabaya timu yangu ya Liverpool, akaishia kufedheheka kwamba oh, Liverpool si ikifungwa, sijui ikifunga Barcelona nitakwenda Yanga. Mpumbavu. Matokeo yake Liverpool kapindua meza. Kwa maana ni mtu ambaye hata mchezo wa mpira pia basi haujui. Ni mtu ambaye kaja kwa sababu tu Simba inampa hela, inampa jina, kakomaa kwenye mpira. Lakini labda zamani alikuwa anapenda perfume kama mambo anayoyafanya perfume. Sasa mtu wa perfume na mpira wapi na wapi? Mpira mchezo wa wanaume wenye nguvu, wanaume hapo tayari kuchafuka kutoka damu. Mpira na perfume haviendani.
Unaita perfume.
Perfume na mpira mzee. Wewe kama unataka perfume nenda kwenye bongo nini, bongo nini huko, si bongo flavors, bongo movie, angalau wanafanya patana hip hop wenyewe perfume hawataki. Sisi sema marasta tutaki perfume bwana. Sisi perfume zetu bwana, perfume zetu zinajulikana.
Nini?
Zinajulikana. Siku tukiruhusiwa tutatengeneza perfume kutumia mmea wetu, perfume yetu ambayo ya masela kama sisi ambao ni mmea wetu unatoka perfume ya aina yetu. Sasa yeye mpira na perfume si wapi na wapi. Mdogo ni mtu mjinga, tumemwona kama ni dogo ambaye amesoma kila hajaelimika, alafu hana ustaarabu, ana malezi mabaya ya kushinda kwenye makorido ya Wahindi kule kuombaomba mikate na kachori. Basi anafikiri kila mtu ndio yuko hivyo. Sisi wengine ni wakulima brother, hatuombi kwa mtu katika maisha yetu. Tunakaa shambani kama tuna majanga na watoto ambao tunajua bwana mwanangu tuna janga hili, kwa sababu sisi pia tunasaidia watu. Kwa hiyo ukiwa unasaidia watu na siku kwa watasaidiwa, wala sio shida hiyo hapo. Umeona ndugu yangu? Kwa hiyo nadhani sio swala la busara. Mimi sio bilionea, lakini mimi sio mtu mwenye shida za kutafuta chakula kwa siku moja. Kwa sababu naamini nataka nikija kwako wewe mdogo wangu huwezi kuninyima chips kavu nikala nikashiba.
Sure.
Kwa hiyo pia kujivunia swala la chakula au kuzungumzia chakula ni uenda wazimu. Chakula ni nini? Si unatoka hapo unakwenda chooni ni kitu gani?
Yeah.
Au kusema swala la pesa, si mimi nina pesa, wewe una pesa, na huyo Mo anayetudhamini afanye nini?
Kweli. Yeah.
Mbona bwana?
Sema
Mbona hasemi kama yeye yuko hivi na hivi? Matokeo yake yeye akasusa washabiki, akatokana na washabiki, Mo akajishusha kana naomba radhi mashabiki. Japo ni bilionea kweli. Kina kile kinyangalakata tu mshikaji wangu kinatuongelea vitu vya kijinga, na kwa sababu shabiki maandazi wako mashabiki wa Simba leo hii wamesema hata kadi hawataki kwa sababu ya ule mdomo ule mtoto. Mimi nakumbuka watu wengi wanatumia message watu wa Simba. Wanasema bwana, afande ndio umepatia bwana, huyu anatuboa bwana. Huyu anajifanyia ni mkubwa kuliko Simba bwana, huyu kavu bwana, huyu sio mashabiki. Kwa hiyo Simba imegawanyika mpaka sasa hivi na makundi ambayo wanasema huyu kavu anaharibu timu. Iko Simba ya namna hiyo. Na wako ambao ndio wale wameshasema kwa sababu tu timu hawajui madhara ya kutukanwa, kudhalilishwa, wanashangilia tu. Lakini wenye akili timamu sasa hivi wako pembeni kwamba kesho tuambia sisi wapo, sisi maskini, watu wa Simba hatuna akili, hatuna elimu, tunatumia tekno 70,000.
wanamwangalia.
Wako watu ambao wamekaa benchi wana ujinga tu, hamna kwenda uwanjani.
Lakini wewe unahisi yeye kama usemaji wake, yeye angestiki kwenye nini?
Kwenye swala lake kusubiri utawala, una jambo, unaona jambo linamfaa kusema msemaji linampa. Ndio kazi ya afisa habari. Ana mambo yake binafsi. Benchi la ufundi, mikutano, masuala siku na timu nataka iingize kwenye kama kipindi kile nataka ibadilishe mfumo, yeye anakuwa pale kama msemaji, timu sasa nataka ifanye hivi na hivi, si nani, labda kuna game inakuja baadaye na timu fulani, mipango ya timu endelevu ile.
Mikutano mikutano
Bwana sisi tunataka tujenge uwanja si Bunju, mambo kama hayo, mambo ambayo ni ndani ya program za timu yenyewe kwenye kujiendesha nje ya uwanja. Masuala ya ndani ya uwanja sio masuala ya Haji kwamba Niyonzima si alifanya hivi na hivi akafanya vile na vile. Hao ni masuala ya benchi la ufundi ambayo ndio wataalamu wamesomea kujua yule kapatia yule kakosea. Lakini leo hii Haji anapoelekea anakuja kuwa na ushawishi mpaka kwenye benchi la ufundi kwamba nani apangwe, nani asipangwe, nani anunuliwe, nani asinunuliwe. Ndio mwisho wa siku nasikia 10% zinapita tu kama kina Haji. Wanampeleta mtu hata liboya pale, wanaliambia bwana ukilipwa milioni 10 na unakupa milioni 100 wewe utasaini 100 kitu tutachukua 10. Sawa? Kitu tunapokea, sio ligi tunapoendeshwa hivyo. Akishaenda pale kwenye benchi la ufundi, kocha naye anamuogopa Haji. Atabana huyu mpange, ukimpanga mshahara wake atakupa kiasi fulani. Atampanga. Nashangaa jitu bovu linafungisha mbio halina, lakini linapanga kila mechi. Kila siku tunachelewa kutangaza ushindi, tunafungwa na Kagera nje ndani kwa sababu watu kama hao, mdomo kama huo. Kwa wazungu wametuzidi vitu vingi. Wanapoona mambo kama haya, wanapokemea, unaposhangaa kwenye timu umsikii msemaji au afisa habari, unamsikia kocha na benchi la ufundi, unamsikia si usajili si unamhusu manager ambaye ndio kocha ndio kila kitu. Walishapita huku kote wakaona madhara yake. Walishakuwa na vilopolopo kama kina Haji.
Hawa vidomo kaya kama walishakuwa nao, sio kama wazungu wenye midomo mirefu chuchunge kama aje wapo wapo.
Wow.
Lakini wanasema hapana, huyu bwana mdomo wake akalie ndizi, akalie bamia kwa bibi yake. Lakini hapa hatutaki mdomo, hapa tunataka mkazi na maelekezo na itikadi na falsafa ya timu ndio itekelezwe. Sio namna ambavyo Simba inavyoendeshwa. Namna yetu tunabaki kwa wasubiri mpaka siku za mwisho tunasubiri. TP Mazembe bonge la klabu lina ubingwa, klabu bingwa mara ngapi? Unamjua msemaji wake si nani nani? Utamjua Dikembe Mutombo kwa sababu alikuwa anacheza timu kule nani America Basket, utamjua nani Sifa Lipupa, si utamjua Peregola, utamjua Boziboziana, utamjua Kanda Bongomani, utamjua si Madilu System, kwa sababu wale ni brand ambazo zina taaluma zao, zina taaluma zao. Kwa mfano mtu kama Madilu ni brand, kama ilivyo TP Mazembe ni brand. Au Afande Sele ni brand kama ambavyo Simba ni brand. Lakini Haji sio brand. Yule ni mtu Kariakoo kapewa kazi ya kusema. Kesho akiondolewa Simba hamna atakayemjua tena. Atamjua kwa lipi? Sababu atarudi kwenye labda perfume unaijua nani?
Perfume.
Na perfume mwenyewe labda arudi kwenye kazi yake ya zamani ya utapeli, ya kuiba magari ya Kariakoo, sababu kazi kubwa kwa tunamjua kazi kwa yuko mahakamani. Alikuwa mwenezi wa CCM Dar es Salaam na kesi kwa makesi ya wizi, utapeli. Kwa hiyo labda arudi kwenye utapeli wake, ndio kazi ambayo anaweza kufanya. Sababu mimi binafsi pia matusi yake naona sawa, kwa sababu naona kama kwa nini niumizwe kutokana na mwizi? Sababu mimi wizi kwangu ni kitu kibaya. Mtu akishakuwa mwizi mimi najisi. Kwa hiyo pia klabu yetu ina msemaji mwizi, mwizi wa magari, tapeli, klabu hata haishtuki, anatukana watu, klabu haishtuki. Mwisho siku utabakia kwa watu wasindikizaji tu. Kwa sababu huwezi kuwa na msemaji mwizi bwana. Kwa hiyo kwa wenzetu ukishakuwa na kashfa ndogo tu huwezi kuwa hata mgombea hata wa balozi wa nyumba kumi huwezi kuwa. Sasa mtu mwizi, shenda mahakamani mara kibao, mwizi.
Wewe una uhakika?
Sisi tulikuwa tunaona mahakamani, kwani hujui kama aje kwa anafanya kazi ya wizi, utapeli? Na uhakika ni tapeli, ni mwizi. Na alikuwa shenda mahakamani mara kibao kwa kazi ya utapeli. Na mapicha tunayo asubuhi leo kwenye chuma hiki. Huu utawala wa chuma alete wizi wake aone kama aendi jela huyo aje.
Ala usaunu hata Simba.
Utawala huu hapa alete si mwizi si tapeli, arudie utapeli kwenye utawala huu, kama aendelee kuizingua Simba, siku Simba ikimfukuza ajiandae kwenda jela, kwa sababu atarudi kwenye kazi yake ya wizi. Yaani ndio kitu ambacho wanasema only in Tanzania, kwamba msemaji wa timu anakuwa star kuliko mchezaji wa timu ambaye anafunga magoli tu kama Kagere. Ana magoli 20 na kitu, kaweka rekodi, lakini eti hana umaarufu kama Haji Manara kwenye klabu kama ya Simba. Kwa sababu tu domo limeruhusiwa kulopoka lopoka kila analotaka kulopoka, kutukana watu sawa, kufanya hivi sawa, na uongozi wenyewe unaishi kijadi huku unataka kwenda kwenye mafanikio. Kwa matokeo yake ni kwamba ni vitu vya kipumbavu. Ndio maana nasema lazima tumuelekeze, heshimu brandi ambayo imekupa hapo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Eh bwana, haina noma wanangu, karibuni sana Morogoro.
Bana, ndo kama ulivyoona maoni ya Afande Sele, Legends, legendary huyu, wanamuita mkali wa Rhymes au Simba wa Morogoro. Niite LJ, au ukipenda niite Pablito Escobar. Maliza na Elmando. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Hamza Fumo. Chao.